Karibu sana mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV. Make sure una subscribe na share ndio wa kwanza kuwatch our next episode. Of course, hii ndio channel ambayo inakuletea habari kwa mara ya kwanza kabisa. Naam, kuna ile kashfa ya Amal Sonko ambayo ilikuwa inasemekana ameiba pesa za kujifanya yeye ni agent kupeleka watu Uarabuni. Basi hizi hapa video zenye alijitokeza na akasema kashfa hiyo, basi yeye kwake kuna wale ambao aliwalipa na kuna wale wengine ambao bado wanasema wanamdai mpaka sasa. Lakini upande mwingine pia kuna watu ambao walijitokeza wakasema bado anamdai mpaka leo, na yeye mwenyewe amesema kuna maagent ambao wanamfuatilia ambao wanasema kuwa yeye ni mwizi na ili hali wao maagent kutoka nje ndio wao ndio waizi. Hizi hapa video nimekuwekea za Amal Sonko akisema kuwa maagent hao wakiendelea kumfatafata basi hata yeye atawaumbua na ataweka wazi na kila mmoja atajua. Hii hapa video akiongelea kuhusu swala hilo, na video nyingine ya mwanadada fulani hapa akiongelea kuhusiana na Amal Sonko.
Video hii inaitwa kwenu nyinyi maagent. Nyinyi maagent ambapo mkichukua pesa za watu mnajua wale ambao mnaokula nao. Wajua msibaki system mkisema Amali mwizi, Amali tapeli. Naongea na nyinyi maagent. Na kesi karibia 20 na kuna majina maagent karibia 6. Yaani kesi zinawalenga tu nyinyi. Sasa sikizeni niwaambie. Rudisheni hiyo pesa. Nyinyi mnajua kutangaza watu hapa. Fulani mwizi, fulani mtapeli, fulani kunde mbazi pojo. Na wakati marafiki zenu ni maagent, munaibia watu pesa. Wakati huko kwa Arabuni kuna watu wanadanganya wenzao Kenya, na agenti wangu atawapeleka huko, munaibia pia wa Kenya. Munaibia watu ambao pia wako huko. Alafu ndio mko kimbele mbele. Amali mwizi, nitawatobolea, nitakuja hapa nitawaongelelea. Nilikoko nasubiri hapo tu. Haujui vile watu wateseka kule. Haujui wakati pia nyinyi mnadhulumu watu Mombasa, Kenya. Ndio maana pia nyinyi mnadhulumiwa. Ndio maana pia nyinyi mnachukua pesa zenu kwa sababu mnadanganya watu huku Kenya. Mna maagent fake wanakula pesa za watu. Ehe, sasa nawazungumza na nini maagent? Hizo pesa zirudisheni. Maana ni nyingi sana. Ni nyingi sana. Na si pesa kidogo. 150,000, 200,000, 100,000, na karibia watu wengi, more than 200 people. Niko na list. Hiyo pesa mapeleka wa? Hata mimi si mwizi. Hiyo pesa mapeleka wa? Alafu nasema Amali yeye watu Arabuni, Amali, wakati nyinyi visokonyo kwinyo mwadanganya wenzenu huku Kenya kwamba mna maajenti wazuri, ati mwende mtume pesa mpele wale Arabuni, na Arabuni hawafiki. Hawafiki. Agent, rudisha pesa za watu. Ama namba zenu niko nazo, nitawatrack. Nyinyi huko Arabuni mwasema mwaibiwa. Wakati nyinyi pia mnatuma maagent Kenya, mnadanganya wenzenu, mtumie 200,000 huyo 150,000 atakuleta mali uliko, niko nafasi ya kazi na nafasi ya kazi. Na mnaibia watu. What the fuck are you? What the fuck are you?
Najisikia tu nimeki video sahi, I hope tu iende viral jamani. Amal Sonko ni con woman. Sikudanganye ni con woman, lakini bado simlaumu na walaumu watu ambao walioenda kuomba hizo loan. Hawako well informed jamani. Imagine eti mtu ya kupatia loan lakini yakwambia yeye ndo atakujazia kila kitu. Hakwambii nitakutumia forms na email address, nipatie email address nikutumia usign mwenyewe ndo nikupe loan. Eti yeye ndo atajaza kila kitu. Amal Sonko yajua signature yako. Na signatures ndo yafunga mtu, waambiwa ai, hizi ni signature yako uliweka mwenyewe hapa. Mtu akwambia mimi nitakujazia kila kitu. You don't find that fishy. You don't find that fish eti uone utapatiwa pesa na mtu ambaye anasema yeye ndo atakujazia kila kitu. Another thing, hakuna guarantor. Amal Sonko ndo guarantor wenu. Yeye ndo yakupa loan na yeye ndo yakugaranta. Isn't that fishy? Hata wewe mwenyewe huwezi jiuliza maswali. Mtu atakupatiaje loan yeye afu yeye ndo guarantor wako?
Hajali hata kuhusu magaranta, hajali kuhusu magaranta kabisa. Nimeona hizo message za M-Pesa nimeforwardiwa, yaitwa sijui Amal, sijui Ndoro kama Nkombo, Ndoro Makombo, something like that. I'm so disappointed. I'm so disappointed, but ni mjanja mwenyewe yajua kula mafala. Yaani mtu yokwambia ukitaka loan ya hii pesa hii eka saving hizi. Ukishatuma zile pesa za savings, Amal Sonko ukimuuliza baada ya muda kadhaa, vipi pesa zangu, akwambia loan yako inkuja. Kwa mfano kuna udem alikuwa yataka loan ya 200,000, akaambiwa eke sijui 30 ngapi, akaeka. Alivyomuuliza Amal kuhusu pesa yake, Amal akamwambia loan yako inkuja, lakini inkuja 600. Eti umeapply loan ya 200, umeweka savings za kupewa loan ya 200K, lakini bahati mbaya inkuja 600K. Kwa hivyo ongeza ifike 90 sijui ngapi ndo tuchukue hiyo 600K. Na we bado haujachanuka tu kwamba hapa no. Wenyewe wakaongeza, wakaongeza mpaka zikafika hizo ma 90. Shamefully, kuna msichana eti alikuwa yateseka huku Gulf.
Cha muhimu kwako
Sijui ni dada yake ama nani huyo ambaye aliwa pesa na family, tena family ilichanga.
kwanza TikTok kwa
Wakaenda kwa Amal Sonko, Amal Sonko tushai kusikia wewe wasema wasaidia watu kampata shida huko Gulf vipi? Amal Sonko alisema naweza msaidia lakini mpaka munipatie pesa. Akamiminiwa mipesa mingine sijui ni 50,000 na ngapi, sijui pesa ngapi. Nimeambiwa story nyingi huko inbox na watu wananifuata mpaka sikumbuki ipi ni ipi. Amal Sonko hajamsaidia msichana, pesa za watu wanchukua, watu wa family wamlaumu ule msichana mwenye alichukua hizo pesa akazichangwa na family akazituma kwa Amal Sonko. Yani Amal Sonko, Amal Sonko jamani, Amal Sonko. Sina la kusema. Maanake hao watu tu kidogo walioniambia hizi stori zao. Sasa hao wengine mimi sijui ni wangapi. Lakini jamani, yani mwisho wake huyu Amal Sonko yuuonaje? Yani huyu Amal Sonko sai, how do you sleep at night? How do you sleep at night? Vile watu wanapata shida huku Gulf kutengeneza hizo pesa, hapo zafanya tu hivyo. Amal Sonko hashiki simu za mtu, na akishika simu yako ya kutukana kukutukana. Eh? Amal Sonko con woman. Tena mimi naregelea ni con woman, be warned, be warned, there is a new con woman in town by the name Amal Sonko, be warned.